الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammadin وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo biidhnillahi jalla waala tutakuwa ni wenye kuendelea kwenye mfululizo wa daura zetu hizi za fiqhi ya as-salah, ambapo leo tumo ndani ya talkhis sifati salati nabii ya al-Sheikh al-Alim al-Allama muhaddith al-asr al-faqih Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, na tumechukua sehemu kwenye risala hii na talkhisi hii hadi kufikia ukurasa wa 17 kwa mujibu wa chapa zetu, kwenye kichwa cha habari Al-khushu' wan-nadharu ila mawdi'i sujud, unyenyekevu na kuangalia mahala pa kusujudu. Tulisoma hapo hadi mwisho wake. Kwa maana leo tunaanza insha Allahu duaul istiftah kwenye ukurasa nambari 18 juu kabisa. Yaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala wa huwa ash-shaykh al-Albani, duaul istiftah, dua ya ufunguzi wa swala. Thumma yastaftihu alqira'ata biba'd al-ad'iyati athabitati 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa hiya kathira. Thumma yastaftihu alqira'a, kisha mwenye kuswali atafungua kisomo biba'dhi al-ad'iyati, kwa kupitia baadhi ya dua, baadhi ya maombi athabita, yaliyothibiti anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sala na salamu ziwe juu yake. Thumma yastaftihu alqiraa, kisha mwenye kuswali baada ya kusimama kwa ajili ya swala, kuangalia sehemu ya kusujudu kwake na kuleta takbira kuhirimia, anafanyaje? Yastaftihu alqiraata, atafungua kisomo bibadhi alad'iyati thabita, kwa baadhi ya dua zilizothibiti, anin nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa kabla hajasoma sura yoyote katika Qur'ani, atafungua kisomo chake kwa kuleta dua za ufunguzi wa swala, na hizo dua itakuwa ndio ufunguzi wa kisomo chake. Akitoka kwenye hizo dua moja kwa moja ataingia katika alqiraa, kisomo. Wa hiya kathiratun, nazo dua hizo ni nyingi. Ashharuha, maarufu zake, ashharuha, maarufu zake. Dua ni nyingi, lakini ashharuha, maarufu zake ambazo ni maarufu zaidi kushinda nyingine, za maarufu zilizotangaa zinazoenea kwa watu wengi, watu wengi wanazifahamu hizo. Nayo akaileta moja, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk Wala ilaha ghairuk. Subhanaka, kutakasika na mawi ni kwako. Allahumma, ewe Allah, subhanaka, kutakasika na makosa ni kwako. Allahumma, ewe Allah, wa bihamdika, pamoja na kuvaana na kukusifu wewe. Wa bihamdika, pamoja na kuvaana na kukusifu wewe. Watabaraka smuk, na limekuwa na baraka jina lako. Jina lako Allah ni lenye baraka, mwenye kulitanguliza jina lako kwenye mambo yake hubarikiwa. Watabaraka smuk, na limekuwa na baraka jina lako. Wataala jadduk, na umekuwa juu tukufu wako. Wala ilaha ghairuk, na hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa wewe. Hii ni moja katika adiya za alistiftah, moja katika dua za ufunguzi wa swala. Subhanak, kutakasika na makosa ni kwako. Allahumma, ewe Allah, wa bihamdika, pamoja na kuvaana na kukusifu wewe. Watabaraka smuk, na limekuwa na baraka jina lako. Wataala jadduk, na umekuwa juu tukufu wako. Wala ilaha ghairuk, na hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa wewe. Kisha akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, waqad thabata al-amru bihi, na kwa hakika imethibiti amri kwa dua hiyo. Waqad thabata al-amru bihi, na kwa hakika imethibiti amri kwa dua hiyo. Mtume aliamrisha isomwe dua hii na nyinginezo. Fayambaghi almuhafadhatu alayhi, basi kuna takikana almuhafadhatu alayhi, kuihifadhi hiyo. Fayambaghi, basi kuna takikana almuhafadhatu alayhi, kuihifadhi hiyo. Tukawa tunarejesha dhamiri kwenye dua. Pia unaweza kurejesha dhamiri kwenye jambo la dua ya ufunguzi wa swala kwa ujumla wake, ukasema waqad thabata al-amru bihi, na kwa hakika imethibiti amri ya hilo. Hilo lipi? Hilo jambo la kuleta ufunguzi wa swala, sawa eh? Waqad thabata al-amru bihi, na kwa hakika imethibiti amri ya hilo. Fayambaghi almuhafadhatu alayhi, basi kunatakikana kulihifadhi hilo jambo la ufunguzi wa swala. Kabla hujaleta kisomo cha Qur'ani, uingie kwenye jambo la ufunguzi wa swala, dua ulistiftah. Na miongoni mwa hizo ni hii hapo moja ndogo iliyo maarufu ambayo mtunzi ameileta hapo, na nyingine kama zipo unaweza ukazileta, ima ndogo au kubwa, lakini kwa imamu anatakiwa alete zile ndogo ndogo ili kuwafanyia wepesi wakisimamo maamuma zake, asichukue ambao ni ndefu sana akawatia uzito walio nyuma yake. Sawa. Kuna taaliki hapo. Yaqulu Sheikh al-Albani, wa man shaa litilaa, na yule atakayetaka kuchomozea. Wa man shaa litilaa, na yule atakayetaka kuchomozea. Maneno ya chini huko kwenye taaliki chini kabisa, rangi ya buluu. Wa man shaa litilaa, na yule atakayetaka kuchomozea, ala baqiyati al-ad'iya, juu ya baki ya maombi, yani maombi mengine yaliyobaki, dua nyingine zilizobaki. Ala baqiyati al-ad'iya, juu ya baki ya maombi yaliyobaki yasiyokuwa maombi haya yaliyoletwa hapa, dua nyingine atakayetaka kuzichomozea akazijua akazisoma, faliyuraji sifata salah, basi na airejee sifatu salah. Anakurejesha kwenye kitabu ambacho hii ni talkhisi yake, urudi kule kwenye sifatu salati, ukurasa Namba 73 na 72 utakuta dua nyingi ameziweka pale za ufunguzi wa swala. Min at-tab'ati al-ashira, katika chapa ya 10 au al-hadiyata ashara, au chapa 11, ni toleo la 10 au toleo la 11 la kitabu cha Sifatu Salah, ukurasa 72 hadi 73 ameleta pale adiya, dua nyingi pale kwa ajili ya ufunguzi wa swala. Kwa hapa ameleta moja, kwa amekuwekea marejeo, ukirudi huko utazikuta nyingine. Kwa hili jambo la ufunguzi wa swala lipo, lakini si wajibu wala sio nguzo, kiasi ya kwamba mtu akiwacha hatoleta sijida ya kusahau, lakini ni sunnatun min sunanil aqwal, ni sunna katika sunna za maneno. Unatakiwa uhifadhi jambo hili na ulete kabla ya kuingia kwenye kisomo. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, alqiraa, kisomo. Alqiraatu, kisomo. Thumma yasta'idhu billahi ta'ala wujuban, kisha atataka ulinzi kwa Allah ta'ala wujuban, hali ya kuwa ni uwajibu au kwa uwajibu. Wayathamu bitarkihi, na atapata dhambi kuliwacha kwake hilo. Thumma yasta'idhu billahi ta'ala, kisha atataka ulinzi, atataka hifadhi kwa Allah hali ya kuwa ametukuka, wujuban, kwa uwajibu, sio khiari, sio sunna, wujuban, kwa uwajibu hasa. Wayathamu bitarkihi, na atapata dhambi mtu kwa kuliwacha kwake hilo jambo la kutaka ulinzi kwa Allah. Nini maana isti'adh? Ni mtu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Shekhe anasema atakayewacha kauli hii anapata dhambi kwa kuiwacha kwake. Wasunnatu, na kilichokuwa ni sunna au na kilicho katika mafunzo ya Mtume. Wasunnatu, na kilichokuwa ni sunna au na kilicho katika mafunzo ya Mtume. An yaqula taratan, ni kusema mwenye kuswali mara fulani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ninajilinda kwa Allah kutokana na shaitani aliyefukuzwa katika rehma za Allah. Kabla hujaanza kisomo unatakiwa ulete isti'adha, nayo ni kusema mara fulani, a'udhu billahi, ninajilinda kwa Allah, minash shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyefukuzwa katika rehma za Allah, ay almatrudu min rahmatillah, aliyetimliwa katika rehma za Allah, yeye hatozipata. Ndio maana arrajim. Min hamzihi, kutokana na uwenda wazimu wake, wa nafkhihi, na kiburi chake, wa nafthihi, na mashairi yake. Min hamzihi, kutokana na uwenda wazimu wake, ukichaa wake, uchizi wake, wa nafkhihi, na kiburi chake, wa nafthihi, na mashairi yake. Tasema maneno hayo kabla ya kuingia kwenye kisomo cha Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Tasema maneno hayo. Wannafathu wa nafathihi, Wannafathu huna ash-shi'ru al-madhmum, na neno nafathu hapa ni mashairi yenye kusemwa vibaya. Wannafathu huna, na neno nafath hapa ash-shi'ru al-madhmum ni mashairi yenye kusemwa vibaya. Almadhmum kinyume chake almahmud, almahmudi chenye kusemwa vizuri, almadhmum chenye kusemwa vibaya. Ni yale mashairi yenye kusemwa vibaya yasiyofaa, mashairi mabaya, ndo annafath hapa maana yake.
A'udhu billahi, najilinda kwa Allah, minash shaitani, kutokana na shaitani arrajim, aliyefukuzwa katika rehma za Allah, almatrudu min rahmatillahi, mwenye kufukuzwa na kutimuliwa katika rehma za Allah, min hamzihi, kutokana na uenda wazimu wake, ukichaa wake, uchizi wake, umajununi wake, ndo hamzihi. Min hamzihi ay min jununihi, kutokana na uenda wazimu wake huyo sheitani. Sheitani mwenda wazimu eh? Wa nafkhihi, na kiburi chake, ana kiburi sheitani, na huwapulizia baadhi ya watu. Utamwona mtu kavimba na kiburi, jeuri, ajione yeye ndo yeye, sheitani amempulizia sehemu kwenye kiburi. Wa nafathihi, na mashairi yake. Sheikh akatafsiri wanafathu huna ash-shi'ru al-madhmumu, nafath hapa ni mashairi yenye kusemwa vibaya, leo ni khilafu ya almahmud. Wataratan, na mara fulani, yaqulu, atasema mwenye kuswali kabla hajaanza kiraa kisomo. Wataratan, na mara fulani, yaqulu, atasema a'udhu billahi as-sami'il alim, ninajilinda kwa Allah msikivu mjuzi. A'udhu billahi, ninajilinda kwa Allah as-sami' msikivu, al-alim mjuzi, minash shaitani, kutokana na shaitan. Kisha hakumalizia hapo, akiweka ila akhirihi, manake hadi mwisho. Minash shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyefukuzwa katika rehma za Allah. Kwa mtu atasema ile ya juu tuliyosoma nukta namba 46, au atasoma hii inayofuatia nukta namba 47, lakini ukiangalia kinambari imekosewa, imewekwa 48, itakiwa je 47 hapo. Kwa ukaleta chaguo, ima usome ya mwanzo a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi, au a'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim, kabla hujaingia kwenye kiraa. Thumma qala rahimahullah, thumma yaqulu sirran, kisha atasema mwenye kuswali hali ya kuficha. Thumma yaqulu, kisha atasema sirran, hali ya kuficha au hali ya kufanya siri, kilahuma jaiz, hali ya kufanya siri au hali ya kuficha. Fil jahariya, katika swala za jahariya, wasirriya, na swala ya sirriya. Tukisema jahariya manake swala ambayo imamu anadhihirisha kisomo cha Qur'an. Tukisema sirriya ni swala ambayo imamu hadhihirishi kisomo cha Qur'ani. Tuko pamoja? Kwa thumma yaqulu sirran, kisha atasema mwenye kuswali hali ya kuficha au hali ya kufanya siri, fil jahariya, kwenye swala ya kudhihirisha kisomo, wasirriya, na kwenye swala ya kuficha kisomo. Atasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Umetoka kwenye a'udhu billahi umeingia kwenye bismillah. Kwa siri utasema maneno hayo, ima moja swala ya kudhihirisha sauti au swala ya kuficha sauti ya kisomo. Bismillah itasomwa sirran, na ndiyo mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliopita nao yeye pamoja na Abu Bakar pamoja na Uthman na wengineo katika maswahaba na wale wafuata wao. Mwenendo wa Mtume ulikuwa bismillahi anayesoma hali ya kuwa ni siri. Je, ikitokea ikadhihirishwa mara moja moja, ahlul ilm wana khilafu, wanasema itafaa, lakini isiwe ni kawaida na mwenendo. Mwenendo ni kuficha bismillah, hasa inapotokea mazingira ya kudhihirisha ahyanan, basi patadhihirishwa kwa maslahi fulani. Umepishwa kwenye misikiti ya watu, kwa kuwa umevaa kanzu yako yenye kola, kuonekana wewe unajua wewe. Unaweza ukadhihirisha kwa maslahi fulani ya kuchunga faraka, Lakini isiwe kawaida kwamba wewe kila ukipishwa wadhihirisha bismillah. La, sio mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi usiswalishe, wafahamishe watu sunna, kisha uswali kwa mujibu wa sunna. Kama huwezi, lazima uingie kwenye mambo yao yasiyofaa na ya bid'a, basi usiswalishe. Kwanza wewe si imamu, si unapishwa tu, waachie wenyewe na jambo lao. Qira'atul Fatiha, kisomo cha suratul Fatiha. Qira'atul Fatiha, kisomo cha suratul Fatiha. Thumma yaqra'u surata al-Fatiha, kisha mwenye kuswali atasoma suratul Fatiha. Al-Fatiha maana yake ni ufunguzi, eh? Sura ya ufunguzi, Al-Fatihatul Kitab, ufunguzi wa kitabu. Ukifungua Qur'ani sura ya mwanzo naanza Al-Fatiha. Thumma yaqra'u surata al-Fatiha, kisha atasoma mwenye kuswali suratul Fatiha bitamamiha, kwa utimilifu wake. Bitamamiha, kwa utimilifu wake, aisome hali yako imetimia, haijapungua, haina kasoro. Bitamamiha, kwa utimilifu wake. Nini bana bitamamiha? Ai bikamaliha, kwa ukamilifu wake. Bitamamiha ai bikamaliha, utimilifu kwa maana ukamilifu. Walbasmalatu minha, hadha qaul. Sheikh anasema na bismillahi ni katika hiyo Fatiha. Walbasmalatu, na kusoma bismillahi, minha ni katika hiyo Fatiha, ay minal Fatiha, kusoma bismillahi kwenye suratul Fatiha ni katika jumla ya sura, kinyume na baadhi ya sura nyingine zilizobaki. Tasoma bismillahi hali ya kuwa si sehemu kwenye ile sura wala si aya. Ama katika Fatiha bismillahi ni sehemu ya Fatiha na ndiyo aya ya mwanzo katika sura hiyo. Walbasmalatu minha, na bismillahi ni katika hiyo Fatiha, na hii ni kauli na ndiyo kauli yenye nguvu. Baadhi ya wanachuoni hawaoni hivi, lakini kauli yenye nguvu ya sawa ndiyo hii aliyopita nayo Sheikh. Bismillahi ni sehemu ya Fatiha na ndiyo aya ya mwanzo. Wa hiya, nayo hiyo Fatiha, ruknun, ni nguzo. Shaona nini maana ya nguzo? La tasihu salatu illa biha, haisihi swala isipokuwa kwa hiyo Fatiha. La tasihu salatu, haisihi swala, kwa maana swala haiwezi kuwa ni sahihi illa biha, ay illa bil Fatiha, isipokuwa kwa hiyo Fatiha. Swala ambayo haina Fatiha haiwezi kusihi, haikubaliki. Wa hiya ruknu, na hiyo Fatiha ni nguzo. La tasihu salatu illa biha, haisihi swala ya mtu yoyote isipokuwa kwa hiyo Fatiha. Fayajibu ala al-aajimi hifdhuha, basi kutapasa kwa wasiokuwa Waarabu kuihifadhi. Fayajibu ala al-aajim, aajim ghairu arabiyin, wote wasiokuwa Waarabu ni Waajemi, aajim wanaitwa Waajemi. Basi kutapasa kwa Waajemi wasiokuwa Waarabu hifdhuha, kuihifadhi, kwa maana kuisoma inavyotakiwa pamoja na kuhifadhi. Wao si Waarabu, pengine maandishi ya watatiza lugha ya Kiarabu, watakiwa wajifundishe kuisoma Fatiha na kuihifadhi, sababu sio lugha yao. Kwa kuwa sio lugha yao haina maana basi wao wasisome Fatiha wala wasihifadhi, ni wajibu wao, sababu swala ni ya watu wote kwa makabila yote na mataifa yote, wawe Waarabu wasiokuwa Waarabu, na swala ndani yake ni Kiarabu Fatiha. Kwa hiyo itakiwa yeye ajifundishe mtu aisome inavyotakiwa, aihifadhi. Fayajibu ala al-aajimi, na kutapasa juu ya wasiokuwa Waarabu, Waajemi, Kila siku Mwarabu Mwajemi. Kwa hiyo ukiambiwa Mwajemi njoo, usipigane, ndio sifa yako. Kama Mwarabu basi gombana kwamba mimi si Mwajemi, mimi ni Mwarabu. Lakini kama sio Mwarabu, wewe ni Mwajemi, wala sio tusi, eh? Ni sifa ya mtu kila asiyekuwa Mwarabu. Kwa ni juu yao Waajemi wote akina sisi hao, hifdhuha, kuihifadhi hiyo Fatiha. Faman lam yastati', na yule ambaye hakuweza. Faman, na yule ambaye lam yastati', hakuweza, haiwezi hiyo Fatiha, haijui wala hajihifadhi, pengine ni Muislamu mpya kaslimu. Faman lam yastati', na yule ambaye hakuweza kuhifadhi hiyo Fatiha, haiwezi, ajzaahu, kutamtosha yeye, an yaqul, kusema subhanallah, kutakasika na mawi ni kwa Allah, walhamdulillah, na sifa njema zote ni stahiki ya Allah, wala ilaha illa Allah, na hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allahu akbaru, Allah ndiye mkubwa zaidi, wala haula, na hakuna hila za kuwacha maasi, wala quwwata, wala nguvu ya kutenda utiifu, illa billah, isipokuwa kwa msaada wa Allah na taufiki yake. Yule ambaye hakuweza kuisoma Fatiha wala hajaihifadhi, pengine ya tatizo la ulimi wake, bado hajaweza kuisoma kwa ufanisi, au upya wa Uislamu wake, basi atafundishwa maneno haya, atayasema haya wakati yupo sehemu ya kuisoma Fatiha, yeye atasoma haya: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Yeye atamtosheleza hayo. Wakati anayasoma haya, atakuwa anaendelea na zoezi la kujifundisha Fatiha pamoja na kuihifadhi. Huu ni mlango wa dharura, sio mahala pake. Mahala pake hapa kwenye kisimamo ni kusoma Fatiha. Kwa hiyo ataruhusiwa yule ambaye hawezi kusoma maneno haya, ama anayeweza akisoma maneno haya swala yake haisihi, sababu la tasihu salatu illa bil Fatiha, haisihi swala isipokuwa kwa Fatiha. Mlango huo akafunguliwa, asioweza watasema maneno haya. Mwenye kuiweza haya hayatamhusu yeye, atahusika na Fatihatul Kitab. Wasunnatu fi qiraatiha, na iliyokuwa sunna katika kuisoma kwake hiyo Fatiha. Wasunnatu, na iliyokuwa sunna, fi qiraatiha, katika kuisoma kwake hiyo Fatiha, an yaqta'aha ayatan ayatan, ni kuikata hiyo Fatiha aya aya, yani aya aya, aikate, asiunganishe aya. Wasunnatu, na iliyokuwa sunna, fi qiraatiha, kwenye kuisoma kwake hiyo Fatiha, an yaqta'aha, ni kuikata mwenye kusoma ayatan ayatan, za kusema aya baada ya aya, aya moja moja, ayatan ayatan, aya baada ya aya. Yaqifu ala ra'si kulli ayatin, atasimama mwisho wa kila aya. Yaqifu, atasimama, ala ra'si kulli ayatin, mwisho wa kila aya, asiunganishe aya. Ikishafika mwisho asimame. Yaqifu ala ra'si kulli ayatin, atasimama mwisho wa kila aya. Fayaqulu, atasema bismillahir rahmanir rahim. Thumma yaqif, kisha atasimama. Thumma yaqul, kisha atasema tena alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma yaqif, kisha atasimama. Thumma yaqul, kisha ataendelea kusoma arrahmanir rahim. Thumma yaqif, kisha atasimama. Thumma yaqul, kisha ataendelea kusema maliki yaumiddin. Thumma yaqif, kisha atasimama. Wa hakadha ila akhiriha, na namna kama hiyo hadi mwisho wake. Wa hakadha, na namna kama hiyo, ila akhiriha, hadi mwisho wake. Namna ipi hiyo? Ayatan ayatan, aya baada ya aya. Tumeelewana? Hautakiwi kufanyaje? Kuunganisha. Unatakiwa usome ayatan ayatan, aya moja moja, kama namna aliyoleta shekhi hapa. Kisha akasema wahakadha, na namna kama hiyo, kwa maana hiyo niliyoelezea hapo, ila akhiriha, hadi mwisho wake hiyo Fatiha, hakuna kuunganisha. Thumma qala rahimahullah, wa hakadha kanat qira'atu nabii sallallahu alayhi wasallam kulluha, Na hivyo ndivyo kilivyokuwa kisomo cha Mtume swala na salamu ziwe juu yake chote. Wa hakadha kanat, na hivyo ndivyo kilivyokuwa qiraatu nabii, kisomo cha Mtume swala na salamu ziwe juu yake, kulluha, chote. Kwa maana huu ndio utaratibu wa Mtume wa usomaji wa Qur'ani. Kisomo chake chote alikuwa akisoma namna hii, ayatan aya, aya baada ya aya. Yaqifu ala ruusil ayi, anasimama kwenye miishilizio ya aya. Yaqifu, anasimama ala ruusil ayi, kwenye miishilizio ya aya. Al-ay ni jamu ya aya, aya moja, ayatani mbili, zikiwa nyingi ay, sawa, au ayat ni jamu zake hizo. Yaqifu ala ruusil ay, anasimama kwenye miishilizio ya aya, yani mwisho zinapoishia aya anasimama, ndio kisomo chake Mtume. Wala yasiluha, intabi kwa makini hapo. Wala yasiluha, wala haunganishi hizo aya, bima ba'daha, pamoja na zile zilizo baada yake. Wala yasiluha, wala haunganishi hizo aya, bima ba'daha, pamoja na zile zilizo baada yake, haunganishi na zile zinazokuja baada. Anasoma hizi kisha anasimama anasoma zinazofuata, hivyo hivyo ndio kisomo chake. Kulluha, chote kilikuwa hivyo. Wala yasiluha, wala haunganishi hizo aya, bima ba'daha, pamoja na zile zilizo baada yake zinazokuja mbele baada ya hizi alizozisoma, haunganishi. Wa in kanat mutaalliqata almaana biha, ijapo zikiwa ni zenye kuambatana maana hizo aya na zilizokuja baada. Wa in kanat mutaalliqata almaana, ijapo zikiwa ni zenye kuambatana maana biha, na hizo zilizo baada yake. Alikuwa yeye haunganishi, hata ikiwa maana ya hizo anazozisoma zimeungana na zinazokuja mbele, haunganishi, anasimama mwisho wa aya. Tumeelewa? Wala yasiluha, wala haunganishi hizo aya, bima ba'daha, na zile zilizopo baada yake, yani zinazokuja mbele haunganishi. Wa in kanat, ijapo zikiwa hizo aya mutaalliqata almaana, ni zenye kuambatana maana biha, na hizo zinazokuja baada, vile vile haunganishi. Haangalii maana, anaangalia mwisho wa aya. Kwa hata kama maana hii na hiyo maana ni moja, tofauti ni kituo, ye haangalii maana ikawa ndio sababu wa kuunganisha, la, anaangalia kituo. Aya imeishia hapa, atasimama hapo hapo, hata ikiwa maana ya aya hii inaungana na inayokuja baada yake, haunganishi. Na huo ndio utaratibu wa kisomo cha Mtume chote. Tumeelewa? Baadhi ya maimamu wanaunganisha kwa kuzingatia maana, wengine wanaunganisha kwa sababu tu aya hizi anaona ndogo ndogo, acha nzikunje mara moja, asipoteze muda. Anasubiri zikunje pamoja hii package hii niondoke. Hasa katika salatu tarawih watu wanachukua sana take away, yani hataki kupoteza muda, yani hakuna kula hapo hapo, ni kufunga na kuondoka. Watu wanataka wakalale. Kama vile Suratul Qiyama inaonewa sana, aya fupi fupi, basi mtu anaunganisha 7, 8, 10, akiona pumzi na kata ndo asimama hapo, ashazikunja kama 8 huko, huyu anatembea hapo, anachukua tena 8 hivyo hivyo. Sasa utakuta pumzi 4 tu ameshamaliza Suratul Qiyama, mipumuo minne sura akaimaliza. La, sio sunna hiyo. Sunna ni ayatan ayatan, aya baada ya aya. Utasimama katika miishilizio ya aya, hata ikiwa zinazokuja mbele maana moja na unazozisoma, utasimama kwenye vituo. Ndio maana ya maneno ya Sheikh Al-Albani. Thumma qala rahimahullah, wa yajuzu qira'atuha,